Mkuu wa wilaya ya Ikungi Bwana Jerry Muro ameonyesha kutokuridhishwa na maelezo ya viongozi wa kamati ya ujenzi wa vyoo vya shule ya msingi Isuna baada ya wajumbe wa kamati hiyo kugoma kuidhinisha fedha za ujenzi huo kwa madai ya kutoshirikishwa kwenye maamuzi. Akizungumza katika ziara hiyo ya kukagua miradi ya maendeleo na kusikiliza kero mbalimbali za wananchi katika kata ya Isuna, kijiji cha Isuna B, shule ya msingi ya Isuna, Muro ameshangazwa kuona namna fedha takriban shilingi milioni 17 zilivyotolewa benki na viongozi hao bila kushirikisha wajumbe wa halmashauri ya kijiji na wajumbe wa kamati tatu za kusimamia mradi huo. Hatua hiyo imemfanya Jerry Muro kumwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuingia kazini ili kubaini fedha hizo kama zimetumika kihalali.
Mwezi wa 8 2021 ndio mlifanya mkutano. Sasa mkutano gani mtendaji? Na mimi unanidanganya mkuu wako wa wilaya, niko hapa. Sinajua kila kitu. Mkutano wa mwisho ulikuwa mwezi wa 8 tarehe 21. Baada ya hapo kwa kuna mkutano mwingine. Sasa mkutano gani tena mlienda kufanya mtendaji? Hebu sema ukweli. Unajua ukisema ukweli utanisaidia na mimi nijibu hao wajumbe. Na simuona wajumbe walivyo na hasira sasa. Sasa nao unathubutu na mimi kunidanganya hapa. Mlienda kwenye mkutano gani? Mwenyekiti ambaye ndo anapaswa kwenda kufungua mikutano anakana.
Yaani ndio huo mkutano nilikuwa naongelea, mkutano wa mwisho tulivyoenda kwa wananchi. Walivyoridhia nikawa namshirikisha mwenyekiti.
Mkutano gani mtendaji? Mkutano wa mwaka wa tarehe wa 2021 wa mwezi wa 8 na ujenzi wa hivi vyoo si vitu viwili tofauti. Kwa sababu ilitakiwa muwe tena na mkutano mwingine maalum kwa ajili ya nini? Ya uhabarisho, lakini kwa ajili pia ya uridhio, umeelewa eh? Kwamba wananchi waseme kweli tumeridhia, lakini pia utambulishe kamati. Lakini pia sasa ukae na kamati zako, jamani. Kamati zangu zote tatu, tunaanzaje? Kamati zikushauri. Yaani kinachotokea hapa, wewe ni mtendaji. Wenye mradi ni wananchi. Wanasema tayari kuna 500,000 imetoka. Tofauti na hii hela ya nani tuliyopata kwenye uwekezaji. Lakini hawa hawana taarifa. Na umeona leo kwa nini wamekataa hela isitoke? Wanakuambia kwa kuwa ulianza wewe, malizia wewe. Hilo ndio kosa hapa, na ndio maana nakuuliza wewe, ulipata wapi hayo mamlaka ya kwenda kutoa hela benki? Kwa mkutano gani wa kijiji? Lakini kwa makubaliano gani na halmashauri yako ya kijiji? Kwa sababu utaratibu wa kutoa fedha benki lazima halmashauri ya kijiji ikae. Sasa wewe ulipata wapi hayo mamlaka?
Yaani kwamba niseme huo mkutano wa mwisho tuliokaa wa 2021 walivyokubali wananchi, mimi ndio nikaanza kufanya process za kutoa na nilikuwa namshirikisha mwenyekiti wangu.
Kwani utaratibu wa kutoa hela mnaenda kwa wananchi mnawaambia? Mama, utaratibu wa kutoa hela mnaenda kwa wananchi kuwaambia? Si unakaa na halmashauri yako ya kijiji. Kule kwenye mkutano wa kijiji tunaenda kuwapa taarifa ya mapato na matumizi na kuwaeleza nini kinaendelea. Lakini process yote ya kutoa hela si ni halmashauri ya kijiji? Hasa unatumiaje muhtasari wa mwaka 2021 mwezi wa 8 kutoa hela ya mradi huu sasa hivi, wakati hela yoyote haitoki bila halmashauri ya kijiji kukaa? Si ndio hivyo mtendaji? Sasa hapa sasa, yaani unatumiaje mkutano wa wananchi kutolea hela? Yaani muhtasari wa 2021 mwezi wa 8 kutolea hela sasa hivi? Yaani inawezekanaje mtendaji? Wakati